Kweli. Sababu wanasema riziki ya mtu ni mtu anapofika inakaa miguuni mwa mtu.
Kweli faza, tangia nimefika Dar es Salaam sijawahi kuona baba mwenye busara kama wewe.
Ndio. Ni kweli.
Nimejikuta natamani hata ingekuwa baba yangu.
Ni kweli.
Maana baba yangu huko kijijini alidili na dini sana, hakujali familia.
Sawa.
Watu tumesambaratika.
Kweli.
Hivyo blaza yangu Kidude mpaka leo kama nilivyokupa ile story, mpaka leo sijawahi.
Kweli.
Lakini
Ndio.
hebu kwanza tusandikie mate kwanza, maana umelalamika sana mzee wangu.
Ah, ni kweli tunajua tena.
Hata chochote basi na wewe nikuachie ili wajukuu basi wakasavei kidogo.
Nashukuru sana. Nashukuru sana sababu hapa wajukuu na kidogo watapata chochote kitu, watapata hata na viunga kidogo na ada kidogo za shule.
Sasa faza, kuna binti mmoja superstar mjini hapa, sio mjini tu, hata kijijini kote nilikuwa nikiona mzara, anaitwa Lina.
Ndio. Ni kweli. Ndio. Ndio. Ndio, na
Yule Lina nimejikuta tangia nimefika mjini, kila napokuwa na tatizo mimi najikuta yeye ndo ananiokoa.
ndio. Kweli.
Kila napopata tatizo yeye najikuta mimi ndo namuokoa.
Ni kweli.
Sasa wazo lilonijia, tamani nikutane naye,
Sana.
pengine Mwenyezi Mungu kuna kitu kakitengeneza juu yangu naye,
Ni kweli. Kweli.
nikimpitia huenda nikapata ufumbuzi wa kumpata blaza wangu.
Kweli. Ni kweli. Kama ulivyosema, unajua katika maisha kama ulivyosema kwamba kama ndugu yako Lina kama amepotea, lakini wanasema kwamba yani siku zote ukiwa na ile hekima ambayo kwamba ukampata ule mtu, basi mimi na imani kabisa ndugu yako Lina utampata.
Ni Kidude huyo Lina ndo yule ambaye nakutana naye kwa matatizo, yaani sijui hata nikuelekeze, ila sasa faza,
Na Kidude ndio utampata. Kwa matatizo. Kweli. Ndio.
usiende mbali. Vipi, unaweza kunipa simu yako kidogo nikapigia bodaboda wangu angalau, maana mimi simu nimeiacha nyumbani, ili wazo limenijia kwa muda huu.
Haina shida.
Asante sana,
Simu utapata hiyo.
nashukuru sana mzee wangu. Chuga, mambo vipi? Uko kijiweni? Njoo haraka hapa kwa mzee, kwa hapa dukani kwa fundi baskeli. Tu naitwa nani?
Naitwa Bwana David.
David.
Eh,
Hapa kwa David hapa kwa fundi baskeli hapa.
karibu na
Karibu na hospitali. Ah, okay. Kumbe unapafahamu. Njoo, kuna sehemu nataka unipeleke mara moja. Poa, tuko pamoja. Fanya haraka maana kuna issue nataka nikaifuatilie. Haya, asante. Ubarikiwe sana na
Haina shida, nashukuru ndugu wangu.
ngoja mimi nikamsikilizia hapa barabarani.
Haina shida. Tuko pamoja.
Pengine akanikuta akanikuta.
Haina shida, tuko pamoja.
Haya, asante sana.
Huyu kijana bwana ni kwa kweli. Yaani kwa jinsi yani kijana huyu anaonyesha ni mtu ambaye mwenye roho nzuri sana. Kama mimi mwenyewe nimetengeneza baskeli hapa, nilikuwa sina chochote, lakini Mungu amenisaidia, amekuja hapa amenitakia fedha. Hakika huyu kijana atakuwa na hekima. Yaani hapa duniani kulikuwa na vijana kama wawili watatu kama hawa. Yaani kwa kweli dunia ingekuwa imefika mbali sana. Amenisaidia sana, yaani kijana ni mtu mwema. Yaani Mungu ambariki sana, Mungu amsaidie. Kwa sababu mimi amenisaidia mama. Hebu tazama, alikuwa sina hata chakula, watoto walikuwa hawana chakula, watoto walikuwa hata hawaendi shule, lakini leo hii amekuja amenisaidia mimi, nimepata hata chakula, nimepata hata ada ya shule. Yaani Mungu amjalie sana huyu kijana.
Yuga, haucheleweshi baba.
Wanakoje baba? Ah, tuwai chapu chapu mwendo wa ngiri hapa.
Oya, sema nini? Kuna mahali nataka unipeleke.
Wapi huko?
Lakini ukinipeleka mahala pale utaniacha kwa muda, kisha utanifuata. Sawa? Au ikiwezekana nisubiri. Wewe piga hesabu ya bili, nitalipa. Nimalize mazungumzo yangu na kukwenda,
Tuanze tajiri, mimi nakusikilizia. Tuondoke. Nakujua mambo yako tena, tuondoke tajiri chapu chapu. Usikusikilizia tu.
Vipi?
Chuga.
Mnafahamiana?
Tufahamiane na mwanangu, lakini ni baba rafiki yangu wa kitambo sana mimi.
Vipi?
Poa. Eh,
Namshukuru Mungu. Samahani kidogo,
bila samahani.
kuna matukio mengi nayaona,
Bila.
najikuta mimi ndo mtu nayekutana na wewe kila wakati kwenye shida zangu na kwenye shida zako pia najikuta natokea.
Hamna shida kaka, hiyo ni mipango tu ya Mwenyezi Mungu.
Imekaje kaje hii?
Yaani iko hivi, kipindi wewe una shida, yupo mtu nyuma yako wa kukusaidia. Kipindi mimi nina shida, yupo mtu nyuma yangu wa kukusaidia.
Anyway, nilikuwa na mazungumzo na wewe na ni mazungumzo makubwa kabisa. Endapo utanipa nafasi tukazungumza, basi nitaenjoy.
Hata usiwaze, mimi nipo kwa ajili yako.
Nashukuru kusikia hivyo.
Ushukuru kwa sababu mimi muda wote nipo kwa ajili yako.
Ah, asante sana. Samahani, natamani nijue jina lako, maana wewe ni mzuri, unapendeza, unavutia macho yangu.
Asante,
Hakika wewe ni malaika.
asante. Okay, mimi naitwa Alina.
Oh, wow, Lina. Anyway, mi naitwa Pondamali, ukipenda unaweza kuniita Kisajili.
Ah, sawa, nashukuru kukufahamu.
Ya, ila wewe sio mara ya kwanza kukufahamu, kwa sababu tangia hapo nipo kijijini nimekuwa nikipenda kuangalia movie zako.
Ndo mimi sasa, hatimaye tumeonana live sasa.
Hakika ulivyo kwenye TV ndivyo ulivyo hadi live.
Ndo nilivyo sana, kinanibadilisha nini?
Bwana, hongera sana, Mungu kakupa kipaji.
Asante, mimi na yaani namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Lina,
Ndiyo.
mimi ni kijana ambao nimezaliwa kwenye familia yenye maisha magumu sana, yenye hali duni. Nimekuwa simjui mamangu mzazi kuwa ndo mama, nimekuwa nikimjua babangu, lakini na tetesi zinazonaambia kwamba mama yupo.
Hivyo.
Sio hivyo tu, hata blaza yangu yupo mjini.
Ah, sasa hapo mamako namtambua kwa jina.
Kweli mama yangu simfahamu, simjui jina, ila zamani blaza yangu wakati anatoka kijijini alikuja akiwa na picha yake na mimi Pamoja na baba. Kweli mama yetu hatujabahatika kumuona mpaka leo.
Na huyo kaka yako anaitwa nani labda?
Kakangu anaitwa Kidude. Kijana yuko hivi, ni mnene kidogo, alafu ni tolwe, amepanda hewani, maji maji ya kunde hivi. Yaani blaza wangu nimemumisi kikweli kweli, ila
Anaitwa Kidude.
Vipi, unamfahamu?
Ngoja namtafuta, maana kuna kaka fulani anaitwa Kidude, ila sina uhakika. Ila nitafuatilia.
What?
Fuatilia kwa ajili yako, unajua.
Kwa ajili yangu?
Kwa ajili yako tu.
Unanifurahisha sana. Ina maana kwa ajili yangu kivipi tena?
Ndio maana mwanzo nilikwambiaje, mimi nipo kwa ajili ya kusaidia wewe. Kwa hiyo kwa ajili yako sasa mimi nitamtafuta huyo Kidude.
Lina, nashukuru kwa maana wewe ni superstar, mtu mwenye jina lake, na uhakika itawezekana.
Ah, sana tu, yani natumia muda wangu kumtafuta. Wewe usijali, kwa na amani huyo mama namfuata siku moja.
Nimefurahi sana kulisikia hilo. Kwa kweli kilichonileta na uhakika Mungu kapanga. Hivyo
Nilikwambia ni ukiwa na shida ujue kuna mtu wa kuitatua. Sawa. Wewe usijali.
Lakini nimekuona kama vile bodaboda wangu mnafahamiana hivi. Vipi? Na nini kati ya wewe na yeye? Lakini samahani, usije ukaona kama anakufuatilia. Tafadhali naomba usinihisi vibaya.
Kwa makini.
Sawa Lina,